Naongea na wewe ambaye umekatia tamaa watoto wako, ukiwacheki hivi unasema mimi sina watoto, nimepoteza hela yangu, nimepoteza karo ya shule, mimi sina mke, mimi sina ndugu. Naongea na wewe ambaye umeshaweka conclusion kwamba dunia hii inaenda jehanamu. Nataka nikwambie haiwezi kwenda. Yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayebadilisha mifupa ikaishi tena. Yeye ndiye ambaye aliposikia kwamba wewe Bwana unajua, akamwambia ishia hapo hapo, sasa twende, anza kutoa unabii juu ya hii mifupa. Kitu gani nataka kusema? Kamuulize Yusufu. Hakuzaliwa tu, alizaliwa nyakati ngumu, aje atafsiri ndoto iliyowashinda wafalme. Muulize jirani yako, mwambie kuna ndoto gani inawasumbua. Mwambie familia yenu ina ndoto gani. Mwambie baba yako anazeeka sahi, ana miaka 80, alikuwa na ndoto gani? Je, umezaliwa kuja kulalamika pamoja naye ama umekuja kama mwenye majibu? Nilikwambia hapo nyuma, umeletwa duniani kwa kusudi maalum. Nilikwambia hapo nyuma, wewe ni mtambo, wewe ni kitu cha mbinguni, wewe ni madaini mbinguni, haujaja kutembea duniani. Naongea na kina Yusufu viwanja vya Morogoro, wao hawashangai ndoto, wao hawashangai hata waambie dunia inainua ugonjwa mwingine, mara wa sarakasi, mara wa mgunda, mara wa nani. Wako watu waliozaliwa ambao kazi yao ni kuzitafsiri ndoto. Ile ndoto iliyosumbua wazazi wako kwamba hawatatajirika, hii haimaanishi umezaliwa kwenye nyumba ya nyasi utafia hapo. Wewe ni mtafsiri ndoto. Naongea na watafsiri ndoto jioni ya leo, hawakufika hatima, ulizaliwa wafike. Pigia Yesu makofi mengi. Tatizo una haraka, unataka mteremko, unataka mteremko. Maisha magumu sana, biashara ngumu sana, hata andazi la kuuza huna, umejuaje? Ndoa ngumu sana, hata hujawahi chumbiwa, unajuaje? Haleluya! Kwa sababu amekwambia mia ndoa ni mbaya, hata mimi nikikwambia nzuri unasema uongo. Ulizaliwa kwenye familia ya watu ambao hawajasoma. Mungu anapokutazama namna hii, anakuona unaenda kutatua matatizo UN, anakuona unaenda kuleta majibu Tanzania, anakuona umezaa watu ambao watakuja kuwa suluhu ya taifa hili, anakuona umeleta watu watakao badilisha mwelekeo. Acha kutamka tamka ovyo. Anakuona Mtanzania, acha kulitamkia taifa hili vibaya. Wana Morogoro, shituka, tuko kwenye mkoa uliobarikiwa na Bwana. Madini Morogoro, mito Morogoro. Sikiliza nikwambie, rubi inafukuka kule Mahenge Morogoro, uranium kule Game Reserve Morogoro, vyura wanaonyonyesha Morogoro. Tanzania, acha haraka ya kusema mabaya juu ya nchi yako, juu ya rais wako. Kama Koreshi alikuwa masihi wa Bwana, yoyote anaweza kuwa masihi wa Bwana. Waangalie waombaji, wanatamka kila kitu, wananena kila kitu, mengine mwachie Bwana. Piga makofi Mtanzania. Inawezekana wewe unaona mifupa, lakini Bwana anaona jeshi kubwa. Wengine wanaona udhaifu wako, Bwana anaona jeshi kubwa. Wengine wanaona matege yako, wanaona madeni yako, Bwana anaona jeshi kubwa. Huyu alikuwa kuhani na nabii, yeye anaona mifupa. Yuko mmoja ana pumzi ya kupulizia vile ambavyo havina uhai vikaishi tena Morogoro. Sema amina, amina, amina. Unachanganyikiwa na research. Research sio Mungu. Wamefanya research, ugonjwa unaonekana umekaa kama kucha za fisi, kwa hiyo ugonjwa hautoki. Research sio Mungu. Na ndio maana kwenye magrupu humo mnatuma msioyajua. Umekuwa mhubiri wa bad news. Naongea na kina Yusufu, hawabahatishi.
Naongea na watafsiri ndoto. Sikiliza nikwambie, nilikwambia hukuja duniani poa, na shetani anajua kwamba umebeba kitu kisicho cha kawaida. Angalia maisha ya Yusufu. Mungu lazima akuthibitishe kwanza. Zile TBS za mbinguni zigonge kwanza. Wanakufukuza, wanakukataa, waambie mtanifuata, ndio mtafsiri ndoto mwenyewe. Mtanijia kule niliko, mtanitafuta kule mnakonifukuzia. Hata wanakutupa kwenye shimo ufe, hufi. Umebeba tafsiri ya ndoto, dunia itaandika habari zako. Hawafi njaa Tanzania kwa sababu yuko mtafsiri ndoto. Hawatapata hasara kwenye hiyo biashara kwa sababu yupo mtafsiri ndoto. Kanisa sema amina. Eti familia yetu itakufa maskini pamoja na wewe. Goma wewe. Haleluya. Eti uchungaji mgumu pamoja na wewe. Goma. Ulikuwaga mgumu kabla yako, wewe umekuja na majibu. Eti usharika huu hauwezekani. Goma. Ulikuwa hauwezekani kabla yako, wewe umekuja na tafsiri ya hiyo ndoto. Wachungaji tungejipigia makofi kidogo kwa sababu tunayo uwezo wa kutafsiri hiyo ndoto, tunao. Sema amina. Eti ndoa ilikuwaga ngumu, sema mwisho yangu mimi nina majibu. Eti watoto ni hawaeleweki, wa kwenu tu, wangu shubutu. Pigie Yesu makofi kama unaamini. Naongea na wewe ambaye umesoma chuo kikuu kwa shida. Watu wameuza maandazi ukasoma, watu wameuza mkaa ukasoma, umemaliza degree bado unazunguka na vyeti, unasema hali yetu ni mbaya. Sikiliza nikwambie, wewe ndio Yusufu wa hiyo familia. Shituka jioni ya leo, umeitwa kutafsiri vilivyoshindikana. Unasubiriwa kutafsiri, unasubiriwa. Farao anasemaje? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Bwana juu yake, mwenye roho wa Bwana ndani yake? Nasikia maneno ya ofisini kwako, nasikia wachungaji wenzako wanavyosema. Je, wanasema tupate wapi au wanasema utastaafu lini? Wanasema tupate wapi au wanasema utatoka lini? Nadhani nisikie maneno ya mume na mke walioko viwanja hivi. Wanasema nipate wapi mke kama huyu, au wanasema kifo kitakuja lini? Sasa hivi kiko Msamvu Mikese na kisubiri aondoke, maana amekuwa baraa ya nyumba. Sikiliza nikwambie, wewe ni nani? Mwangalie jirani yako, mwambie wanasema tupate wapi au utaondoka lini? Kwenye kwaya yenu wanasema tupate wapi soloisti kama huyu, au wanasema bora apate kikohozi lina malingo. Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Pale ofisini kwako ambako wewe ndio bosi, ndio unaye saini vocha za wenzako, wanasema tupate wapi? Au unaburuza miguu ofisini kana kwamba ulizaliwa nayo, ulikuta ofisi utaacha ofisi. Wanasema tupate wapi? Au wanasema yani huyu akipata skendo tumepoa. Ukiwaga likizo ndio wana relax. Wanasema tupate wapi au utatoka lini? Wenye roho wa Bwana, ukipelekwa mahali umeenda kusolve problem, umezaliwa kwa ajili ya mazingira magumu, uwe majibu na sio uwe kushangaa, sio uwe mtu wa maandamano. Wengine ni waandamanaji wa familia. Hata ule ugomvi ulioko ulianzia kwako. Wewe ndio ulianza kusema baba yetu mjinga. Wewe ndio ulianza kusema baba alikuwa hana hela. Sasa kama baba alikuwa hana hela, wewe si ulizaliwa? Mbona haukufa? Na shule si ulienda? Hayo matatizo kwa kina Yusufu kwao ni mbaya kuzaliwa kwenye raha. Yusufu anazaliwa kwenye nyakati ngumu ili apublish paper za kwake na dunia isome, iseme naam, hiki ni kichwa, iseme naam, hapa kuna profesa, kuna PhD ya kutunza watu na njaa wasife. Piga makofi kwa ajili ya kina Yusufu. We ni Yusufu, ni ndugu zake na Yusufu.
Naongea na Yusufu hapa. Umbea wote unaanzia kwako. Wewe ni Yusufu, ni ndugu zake na Yusufu. Ukionana na askofu umechoma wenzako, ni Yusufu ama ndugu zake na Yusufu. Ukikutana na baba yako kule Kishumundu umeanza kuachulia wenzako, lile halina akili na Dar es Salaam lile. Wewe ni Yusufu ama ni ndugu zake na Yusufu? Naongea na Yusufu aliyoko hapa, ambaye baba yake, mwajiri wake, bosi wake amepelekewa vazi lake lina damu, anaambiwa Yusufu kafa, Yusufu kaharibikiwa, Yusufu hafai. Sikiliza nikwambie, Yusufu hafi kwa sababu vazi lina damu. Walisahau kwamba hata Yesu mavazi yake yalifuliwa na damu. Kwa hiyo kumbe yale mabaya yanakusafisha, yale mabaya yanakutengeneza ung'ae. Naongea na kina Yusufu, hawapiti rahisi rahisi, wanaangaliwa, wanakaguliwa na TBS ya mbinguni. Mbinguni kuna tuhakikisha. Sema amina, amina, amina. Acha kulalamika Mtanzania, acha kulalamika wewe. Unalalamika mpaka watoto wako wanajua umri huo. Haleluya.